Naam, hali gani mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu katika masuala ya kisoka siku hii ya leo. Na hii leo tunaenda kunako viunga vya Msimbazi jijini Dar es Salaam, kunako makao makuu ya Simba Sports Club, timu ambayo katika msimu huu haijawa na mafanikio bora au mazuri ukilinganisha na miaka iliyopita. Na hii leo tunaangalia bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club ikiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salum Try Again Abdallah, ambaye kiukweli taarifa zilizotufikia hivi punde katika meza yetu ya michezo ni kuwa Salum Abdallah Try Again Mhene amejiuzuru nafasi yake ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, inadaiwa kuwa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi upande wa mwekezaji Mohamed Dewji Mo wameachia ngazi. Taarifa zinasema kuwa Mo amewapigia wajumbe wake wote akiwataka waandike barua za kujiuzuru kwa lengo la kuunda safu mpya ya uongozi kabla ya kuanza mchakato wa usajili. Kwa mujibu wa chanzo cha kuaminika kabisa kutoka ndani ya Simba kimeiambia Amare Media kuwa ni viongozi wote wa bodi ya Simba wametii wito wa kiongozi wao ambaye ndiye aliyewateua kwenye bodi hiyo. Hadi sasa ni wajumbe wote tayari wamejiuzuru kama mambo
Yataenda sawa kesho kesho kutwa
ngazi. Hata hivyo, chanzo hicho kinasema baada ya kuingia mwenyekiti mpya timu hiyo itaanza harakati za usajili na kutafuta kocha mpya wa timu hiyo. Mabadiliko hayo yanatokana na timu hiyo kuwa na msimu mbaya baada ya kumaliza nafasi ya tatu kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambacho hakijazoeleka kwa miaka zaidi ya 20 hivi sasa. Simba msimu ujao itashiriki kombe la shirikisho pamoja na Coastal Union wa Agosto Kaya huko Tanga, huku Yanga na Azam Football Club wakicheza.